Naam, hili ni dimba la Sokoine Mbeya. Tupo hapa kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa siku hii ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara ikiendelea kwa siku hii ya leo, wenyeji Tanzania Prison ama wajelajela wakiwakaribisha Mtibwa Sugar kutoka huko Manungu Turiani, na mtanange huu utakuwa live kupitia hapa hapa hengetv. Nikusihi sana subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na matukio kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Wenyeji wa jela jela ama Tanzania Prison wakiwakaribisha Mtibwa Sugar ama walimamiwa kutoka Morogoro, na matangazo haya utayapata kupitia hapa hengetv. Ukiangalia katika michezo iliyopita, katika upande wa Mtibwa Sugar alicheza na Mbeya Kwanza na kuibuka na ushindi wa bao 2-1 katika uwanja wa Sokoine. Na katika upande wa Tanzania Prison yeye alicheza na Mbeya City katika uwanja wa Sokoine ikiwa ni Mbeya Derby, na mchezo ulimalizika kwa sare ya 1-1 na kugawana alama moja katika dimba la Sokoine. Hakuna mbabe, hakuna mbabe katika hii Mbeya Derby. Na leo tupo hapa tukikuletea matangazo ya moja kwa moja tukiwa katika dimba la Sokoine, wenyeji Tanzania Prison wakiwakaribisha Mtibwa Sugar ambaye ametoka kupata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Mbeya Kwanza. Na ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, anaongoza ligi Young Africans akiwa na michezo 16, akiwa amecheza michezo 16 na alama 42, akifuatiwa na mnyama Simba Sport Club akiwa na michezo 15 akiwa na alama 31. Azam FC akiwa nafasi ya tatu akiwa na alama 25 michezo 16. Wanaokutana leo ni Tanzania Prison dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar ikiwa nafasi ya 14 akiwa na alama 15, lakini kwa upande wa Tanzania Prison yeye nafasi ya 16 akiwa na alama 12. Nani kuibuka mbabe? Na yote haya utapata kujua na utapata kuelewa ndani ya dakika 90 za mchezo wa siku hii ya leo, ligi kuu Tanzania bara ikiendelea katika dimba hili la Sokoine Mbeya. Kabla ya kukupeleka uwanjani ya kushuhudia nini kinaendelea katika dimba la Sokoine Mbeya, kutajia kikosi kinachoanza cha Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya ya Tanzania Prison kwa siku hii leo. Namba 1 ni Jeremia Kisubi, golikipa kikosi cha Mbeya Kwanza cha Mtibwa Sugar. Lakini pia namuona Frank, namuona Ice Ara Masai Dickson, captain wa kikosi cha Mtibwa Sugar, Nyangi, namuona Kiziwa Chota, Nzinga Masabo, Mayanja pamoja na Ismaili. Kikosi kilikuwa chini ya usimamizi wa mwalimu mkuu ama kocha mkuu Salumu Mayanga. Katika upande wa substitution namuona Kado, namuona Sulemani, namuona Nasri Majegulo, Ndemla, Bobani Kihimbwa, Rifati pamoja na Kibaya. Hicho ndicho kikosi katika upande wa Mtibwa Sugar kilichoaminiwa na Salumu Mayanga kuivaa Tanzania Prison katika dimba hili la Sokoine Mbeya. Katika upande wa Tanzania Prison kikosi kilichoaminiwa na mwalimu Patrick Odhiambo akisaidiwa na Shabani Kazumba. Namba 1 ni Benedict Haule, Mikael Ismail, Doto Shabani, Vedastus Mwihambi, Nurdin Chona, Ezekia Mwashilindi, Adilibuha, Omari Omari, Mohamed Mkopi, Jeremia Juma pamoja na Labanti Sabianga. Katika upande wa substitution namuona Hussein Abel, Salumu Op, Mudathiri Abdal na Athanas Ndam, Samson Mbangula, Mariam Muhul, Julius Kangwa, Ramadhani Ntobi pamoja na Michael Bosco. Hicho ndicho kikosi pamoja na substitution katika upande wa Tanzania Prison kilichoandaliwa na mwalimu Patrick Odhiambo ama kocha mkuu wa kikosi cha Tanzania Prison kuivaa Mtibwa Sugar katika dimba hili la Sokoine Mbeya. Ni mtanange wa aina yake. Ukiangalia Tanzania Prison wanashika mkia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, na leo ni wenyeji dhidi ya Mtibwa Sugar ambao wapo nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Wote wanapambana wasalie ligi kuu, na utakuwa ni mchezo wa aina yake, mchezo ambao utaonekana kuwa na technical mafundi mengi pamoja na mpira, pengine tunaweza kushuhudia mpira mzuri uwanjani. Haya yote tutaweza kuyajua ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili hapa hapa hengetv. Matangazo haya yatakujia popote pale ulipo, ikiwa ni simulizi za sauti, ili usikose na uwe wa kwanza kujua nini kinaendelea katika dimba hili la Sokoine Mbeya. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa kwanza na kujua nini kinaendelea katika dimba la Sokoine Mbeya. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kwa mtanange huu wa siku ya leo. Timu ndio hivyo zikiwa zinaingia uwanjani kabla ama kwanza dakika 45 za kipindi cha kwanza raundi ya 16 katika upande wa Tanzania Prison, hivyo hivyo katika upande wa Mtibwa Sugar akiwa anaingia dimbani leo katika dimba la Sokoine Mbeya akialikwa na Tanzania Prison. Matangazo hayo utapata popote pale ulipo, ungana nasi na uweze kujua nini kinaendelea, lakini pia unaweza kudondosha ujumbe wako mfupi ama ukaweka komenti yako kuweka utabiri wako nani ataibuka mshindi katika dimba hili za Tanzania Prison ama Mtibwa Sugar ataibuka mshindi katika dimba hili la Sokoine Mbeya. Yote haya yatajulikana ndani ya dakika 90. Timu zikiwa zinaingia uwanjani kwa ajili ya kwanza dakika 45, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo hii ya moja kwa moja tukiwa tunapata break fupi, kisha tunarudi hivi kwa ajili ya kukuletea simulizi za sauti tukiwa hapa katika dimba la Nelson Sokoine Mbeya, wenyeji Tanzania Prison wakiwa karibia Mtibwa Sugar.